La, hapana. Qala, akasema Mtume, idhhab fanzur ilaiha, nenda ukamtizame. Kama qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoendelea kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunkihu lmar'at biarbaa, arbati yadaka, utabarikiwa mkono wako. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashkura, muje mbele huku, muje kushirikiana mzee Kikumbi, mzee wa dawa, kuwapa vijana zawadi zao. Ndio vijana wa mwisho mwisho sie. Haya, ndugu yangu, ustadhi wangu Sheikh Abasi Kuyuta, ndio kwanza mkujue ukoo wako Mkuyuta. Basha zangu hizo na mshindi wa, tunaanza na mshindi wa nne, ana zawadi na vile vile juzu ya kwanza eh? Lete zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa nne. Ili vitu lazima hawa mashehe waviguse, vinaenda mpaka kule, na wale wanakuja kuchukua zawadi wanaanza kutoa mikono kwa maustadhi hao mpaka kwa wazee eh? Yes, ndio mwisho kutoa au huko anatokea wapi? Haya, fanya mabadiliko. Imamu katoa nafasi, kasema kulia ndo kwa mwisho. Kwa hiyo Sheikh Kikumbi uje huku, bwana mdogo kae mwisho, Sheikh Abasi wa pili, huyu ndo bwana mdogo kwelikweli. Mshindi wa nne zawadi yake nini? Safu mmoja inshallah. Hapa ndo haswa kama wale wapigaji picha, hapa ndo penyewe hapa pale pa mwisho mwisho pale kumbukumbu. Juzu ya kwanza hiyo Jiziana pointi 5. Yeye amepata bahasha pamoja na msahafu, hatujui ndani sijui kuna nini, sijui yeye na Allah akajua mwenyewe. Nafasi ya pili juzu ya kwanza imekamatwa na misahafu mmoja. Nafasi ya pili hiyo juzu moja. Haya, kumbukumbu. Nafasi ya kwanza imeshikwa na Nasr Basha na msahafu mmoja, juzu moja hiyo. Ukisikia Kikumbi kekee maarufu mzee wa dawa babu, ndo huyo, ana majina zaidi ya 20. Na mimi upande mwingine shemeji wangu japo anitaki. Haya, inshallah tunakwenda katika matokeo ya juzu. Mimi sijui chochote hapa. Haya, nafasi ya tatu imeshikwa na Asma mwenyewe, yeye na bahasha yake inshallah. Haya, nafasi ya pili imeshikwa na Mariamu Twahir. Haya, misafu miwili na bahasha hiyo, bahasha sijui ndani na nini. Haya, tutakuonesha wenzio mwakani na wao watajipanga kwelikweli. Nafasi ya kwanza ni msahafu tena imekuwa lenyewe takbir. Hiyo bahasha inaonekana nzito hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bonge la zawadi.
Inshallah, nafasi ya kwanza juzu mbili ndio utamu wa kusoma, na ndugu yangu mmoja simtaji jina, ana kasida yake inasema kusoma habari.
Ismi, jina langu.
Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu fi Suratul Baqara, innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, sawaun alaihim, sawa tu juu yao, aandhartahum, uwaonye, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minun, hawaamini. Khatama Allahu ala qulubihim marad, khatama Allahu ala qulubihim, amewapiga Mwenyezi Mungu mihuri juu ya nyoyo zao, wa ala sam'ihim, na juu ya masikio yao, wa ala absarihim, na juu ya macho yao, ghishawa, kuna vizibo, wala hum adhabun adhim, na hao watapata adhabu kubwa, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Wa minan nasi man yaqul, na kuna miongoni mwa watu wanaosema amanna billah, sisi tumemwamini Allah, wa bil yaumil akhir, na tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimu'min, na hali ya kuwa wao hawajaamini. Sasa yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wama yakhda'una.